Haleluya! Ninakusalimu kwa jina kuu la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Siku nzuri tena ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kuendelea tena na neno la Mungu kupitia channel ya The Divine Bread. Kwa hiyo kabla siendelea zaidi, ninaomba pale ulipo mpendwa, kaka, dada, mama, inua mkono pale ulipo, nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Siku ya leo naomba tushikiane neno la Mungu kwa pamoja kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9, nitaanzia mstari wa kwanza pale, na ujumbe ambao nataka tujifunze kwa pamoja siku leo ni huu: kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante mfalme wa mbinguni kwa ajili ya siku nzuri ya leo na wakati ambao unafaa sana Baba Mungu umetupatia siku ya leo. Hivyo Mungu, ninaomba sasa nitumie mtumishi wako kuweza kunena na watu wako neno la uzima, neno la uzima lenye nguvu liwezalo kubadilisha maisha ya watu wako, mfalme wa mbinguni. Bwana, nena siku leo, bariki kila mmoja ambaye anakwenda kukwenda nami na kusikia neno lako siku leo, kwa jina Yesu Kristo uliye hai, amen. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza ninahubiri na kufundisha juu ya kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Matendo ya Mitume mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Mstari wa 3, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Mstari wa 4, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Narudia hiyo, narudia mstari huo. Unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Mstari wa 9, lakini simama, wa 6 pale, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Amen. Nafundisha siku leo juu ya kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako.
Mpendwa kaka, baba, mama na dada pale ulipo, naomba nikwambie ni jambo baya sana kuishi maisha ambayo sio uliokusudiwa na Mungu, kuishi maisha ambayo sio kusudi la Mungu katika maisha yako ni jambo baya sana, na nataka nikwambie, yawezekana uko pale unaishi hata hujui kwamba je, haya maisha ninayoishi ndiyo kusudi ambalo Mungu amenileta hapa duniani? Je, au maisha unayoishi au hiyo shughuli unayofanya au kazi unayofanya, je, ndiyo ambayo Mungu kabisa amekuleta uishi na kuifanya hapa duniani? Na jifunze kupitia huyu mtumishi wa Mungu Apolo au Sauli. Pesa kwamba huyu Sauli kabla ya kutana Yesu Kristo alikuwa anaishi maisha fulani, aliishi maisha ambayo ni mabaya, aliishi maisha ambayo yeye kazi yake ilikuwa ni kumpinga kanisa, na alikuwa anazunguka kutoka hapo kwenye sehemu nyingine kwa ajili ya kuwakamata Wakristo na kuwaua na kuwafunga. Na hapa anasafiri kwenda mji mwingine, ametoka Jerusalem, amepewa barua na wakuu wa makuhani wamempatia ili aende kuwinda na kuwatafuta watoto ambao wanalitia jina Yesu Kristo au kanisa la kweli la Yesu Kristo. Ikawa ndiyo kazi ambayo alikuwa anafanya. Aliendelea akifanya namna hiyo na kufundisha leo kuliishi kusudi ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako. Ninajua li kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia kwa kila mmoja wetu. Hatujaletwa duniani tuyaishi makusudi anayotaka sisi. Ninaamini kwa moyo wangu wote Mungu ametuleta tutende mapenzi yake. Mungu amekuleta wewe baba utende mapenzi yake. Mungu amekuleta kijana utende mapenzi yake. Mungu amekuleta wewe binti utende mapenzi yake. Mungu amekuleta wewe kijana. Kila mmoja wetu ameletwa na Mungu kwa makusudi maalum. Mungu ana makusudi na wewe. Naomba tujifunze kutoka kwa huyu mtume Paul. Mtume Paul anaishi maisha ambayo ya kutisha, anafanya hata kazi ambayo hakupaswa kuifanya. Anazunguka huku na huku kwa ajili ya kukamata Wakristo, si kukamata tu na kuwafunga, hata kuwaua. Hapa amefika Dameski. Tumesoma tena pale mstari wa kwanza Matendo ya Mitume 9. Lakini Sauli alizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Ona, yani anaishi maisha hayo, anaomba barua kutoka kwa wakuu, anaomba kibarua ili yeye aende kwa Dameski akawakamata watu ambao aingie kwenye nyumba za ibada. Akiingia kwenye nyumba za ibada awatafuta watu ambao wanalitia jina la Bwana ili awakamate na kuwafunga. Mpendwa, je, maisha unayoishi pale ulipo unakutimiza kusudi la nani? Naomba nikukumbushe, umeumbwa ili utimize kusudi la Mungu popote unapokuwa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ofisi ya serikali, iwe kwenye ofisi za kampuni au kampuni binafsi, popote unapokuwa, uwe shambani kwako, katika shughuli yote ambayo unaifanya, nataka nikwambie jambo la msingi kupita yote uyafanyayo ni kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Naomba uelewe leo, naomba izame kwenye moyo wako. Hatupo tujishie tunavyotaka, haupo ujishie unavyotaka, upo ili utimize mapenzi ya Mungu, Mungu aliyekuleta hapa duniani katika kila jambo ulifanyalo. Jiulize swali hili, je, unatimiza mapenzi ya nani? Upo kwa ajili ya nani? Katika hilo walifanya, nani atukuzwa? Sauli anachukua barua, anaenda Dameski, anatoka anaenda ili yeye akafanye kazi ya kuwakamata watu ambao wanalitia jina Yesu Kristo, waliomwamini Kristo, ambao kwa maana mengine waliookoka, ambao wamemkubali Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Yeye anaondoka, anapata barua, anaenda kuzunguka kwenye nyumba za ibada ili wakamata watu ambao wanalitia jina la Bwana. Sasa je, wewe unaishi unatimiza kusudi la nani? Naomba leo nahubiri kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni maombi yangu kwamba kila mmoja ambaye unasikia ujumbe huu, Mungu akusaidie ufikirie, je, unaishi kwa ajili ya kusudi la nani? Mungu aliyekumba amekumba ili utimize kusudi lake, sio kusudi la wanadamu, kusudi la Mungu. Nami nakwambia leo Mungu ananena wewe, jiulize, je, unaishi unatimiza kusudi la nani? Sauli alikuwa anazunguka huku na kule ili yeye awinde na kuwakamata watu ambao wanalitia jina la Bwana. Ule mstari wa tatu, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Amen, haleluya. Sasa mpendwa, ili wewe uweze kuliishi kusudi la Mungu, kuna mambo ambayo nataka nikukumbushe leo, nikufundishe. Naomba uelewe. Unaweza usielewe. Utajuaje, utatambuaje kwamba unaliishi kusudi la Mungu? Ili utambue na uelewe kwamba kweli unaishi kusudi la Mungu ambalo kwalo amekuleta hapa duniani, lazima lililotenda litaubariki moyo wa Mungu, lililotenda litamtukuza Bwana, lililofanya litamwinua Bwana. Jiulize katika hilo ulifanya, je, Mungu anatukuzwa? Je, Mungu anainuliwa katika hilo? Je, Mungu anakuonaje? Nisikilize mpendwa, kama unaishi unaliishi lile kusudi la Mungu kabisa ambalo kabisa Mungu alikuleta hapa duniani, nimekwambia unapotenda Mungu atabarikiwa na wewe, Mungu atainuliwa na wewe, Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Nataka nikwambie, na hakika utakuwa baraka kwa watu. Sasa huyu Sauli amefika Dameski, nataka nikuonyeshe sasa utaanzaje ili uweze kuliishi lile kusudi la Mungu ambalo kwa Mungu amekuleta hapa duniani. Kwa mstari wa tatu, hatapokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Halo, ni jambo baya kufanya matendo ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Ni jambo baya sana katika maisha yetu, katika maisha yako mpendwa. Jiulize, yale unayofanya yanamtukuza Mungu au yanamchukiza Mungu? Kwa nikwambie, mambo yote maovu kabisa yanayochukiza moyo wa Mungu, haukuumbiwa hayo, wewe unajua, haunafanya lolote unafanya liyochukizo kwa Mungu kabisa, alimfurahishi Mungu. Sauli, Yesu anamtokea anasema, wewe kwa nini unaniuzi? Kwa nini unanikasirisha? Nisikilize mpendwa, Mungu acha akufurahie, Mungu acha ajivunie wewe, Mungu acha atukuzwe kupitia wewe. Ni jambo baya kuyaishi maisha ambayo yanakuwa chukizo mbele ya Bwana. Sauli anaambiwa na Bwana, mbona unaniuzi? Mbona unanichukiza? Jiulize wewe katika mambo unayofanya, je, unampendeza Mungu? Je, unaufurahisha moyo wa Mungu? Sasa ili wewe uweze kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako, jambo la kwanza lazima ukutane na Yesu. Haleluya! Lazima ukutane na Yesu. Sauli yeye hakujua, alifikiri anafanya kazi nzuri. Yawezekana hata pale ulipo mpendwa, hujui na ulifanya kana kwamba ni jema. Nisikilize leo, ili uweze kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako, lazima ukutane na Yesu. Amen. Lazima ukutane na Bwana.
Huna jinsi ya kujibadilisha wewe, lakini unapokutana nguvu toka mbinguni itabadilisha maisha yako, itakuweka kwenye kusudi ambalo Mungu anataka ulitimize, ambalo kwalo ndiye amekuumba na kuweka hapa duniani. Sasa mstari wa 4, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Yesu anamwambia, anamtokea, anasema, Sauli anauliza, ni nani wewe nayekuuzi? Anasema, ni mimi Yesu. Nisikilize mpendwa, Yesu atabadilisha maisha yako, atakuweka kwenye kusudi ambalo Mungu kwalo amekuumba. Kuna mambo unafanya, inawezekana ofisini uko liko, kwenye jamii, kwa jirani zako, wafanyakazi wenzako, yamkini mwingine wewe ni kiongozi, wengine mna ajira mbalimbali, mmepewa ajira. Katika ajira unazofanya jiulize, ama mnafanya je, yanampendeza Mungu au chukizo kwa Mungu? Nataka nikwambie, Mungu hajakuita ufanye kusudi linalomuudhi Mungu. Hapana, naomba funguka. Na naamini hata moyo wako unashuhudia wakati fulani. Je, unaolifanya hilo linamtukuza Bwana? Je, hiyo shughuli unaifanya, unavyowatendea watu hao, je, unamtukuza Bwana? Maana Sauli pia anakamata watu, anawafunga watu. Naomba jiulize sana, wewe unahudumia watu katika nafasi mbalimbali, katika shughuli ulizonazo, katika cheo ulicho nacho, katika ajira ulionayo, je, unaotenda yanamchukiza Mungu au yanamfurahisha? Kama unatenda kusudi la Mungu, hakika utaufurahisha moyo wa Mungu. Sauli alikuwa na muudhi Yesu, lakini hapa amekutana naye. Haleluya! Mstari wa 5 akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Mstari wa 6, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Haleluya, haleluya! Yesu anamwambia Sauli, sasa wewe fanya hivi, ingia mjini, utaambiwa ya kupasayo kutenda. Jambo la kwanza nimekuambia, ili uweze kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako, lazima ukutane na Yesu, lazima Kristo abadilishe maisha yako. Yesu alikutana na Sauli. Napofundisha na kuhubiri neno hili, Mungu akusaidie. Kuna mambo unafanya chukizo kwa Bwana, hayafurahishi kabisa moyo wa Bwana, lakini utajibadilisha namna gani? Jiweke tayari kutana Yesu Kristo. Akikutana wewe, maisha yako yatabadilika. Na hapa anamwambia sasa Sauli, utaambiwa ya kupasayo kutenda. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, utakapokutana na Kristo, nataka nikwambie, utaambiwa ya kupasayo kutenda. Utaambiwa ni kwa nini uko hapa duniani na kitu gani unapaswa kifanye. Na mkiwa unafanya mengine hujui. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Tusifanye mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Kwa Sauli anaambiwa aingie mjini, Sauli akaingia mjini, nadhani ile pale mbele akasema akaingia, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Nawe na wale wengine hawakuelewa. Kwa Sauli anainuka anaenda mjini ili akaambiwe yampasayo, ili utimize mapenzi ya Mungu. Unahitaji namba mbili, unahitaji mtu ambaye anaweza kukuelekeza, akakufundisha. Jiweke tayari kufundishwa na watumishi wa Bwana. Jiweke tayari kurekebishwa. Jiweke tayari kuonywa. Kuna watu wengine hawako tayari kwa maonyo. Mpendwa, nisikilize. Mungu amekuandalia watu wa kusaidia. Baada ya kukutana na Kristo, amekuokoa, anakuelekeza, anakutuma kwa watu ambao watakusaidia ili kukuweka vizuri, hatimaye utimize kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya! Nampenda Mungu. Haleluya! Liko kusudi ambalo Mungu atalifanya katika maisha yako. Kwa Sauli anaambiwa aende mjini. Sauli akaenda mjini. Ukienda mstari wa 10 pale, na Yaani hapo mpaka Sauli anajaribu kuona aoni, akawa kipofu aoni. Nisikilize, badiliko la Mungu linapokuja kwenye maisha yako, kuna upofu fulani ambao hatuoni ingawa hatuna macho. Sauli alikuwa na macho lakini bado haoni yampasao kuyafanya. Unaweza ukawa na macho mpaka uguswe na Mungu ndivyo uweze kuona sawasawa, mpaka ufahamu wako ufunguliwe. Kristo ana uwezo wa kufungua ufahamu wako na kabisa ukaona jambo jema la kufanya na umpendeza Bwana. Umeishi miaka mingi ngine hapo ubisa, wakati kama huu umeona maisha yako ni chukizo, kila sehemu ni lawama, unalaumiwa, unalaumiwa, watu wakikuona wanasikitika kuona, wanaumia, hawana furaha na wewe. Kwa nini? Nisikilize, unapoishi kusema sura Mungu haubariki moyo wa Mungu na hata hui baraka kwa watu wa kweli wazuri. Sehemu kubwa sana watu wanaishi maisha ambayo sio kusudi la Mungu, wapo kwa ajili ya kuumiza watu. Lakini ukiishi kusudi la Mungu, penda nikwambie, utakuwa baraka kwa Mungu. Haleluya! Utakuwa baraka kwa watu ambao kweli wanampenda Mungu, wale wenye haki, utakuwa baraka kwao. Kwa sababu naambiwa nenda mjini, mstari wa 10 pale, basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako kule Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kutesa kwa ajili ya jina langu. Ona sasa hapa mpendwa, nimesema Mungu atakuandalia mtu ili utimize kusudi la Mungu katika maisha yako. Kutana Yesu Kristo abadilishe maisha yako. Mbili, nasema kwamba kuna upofu ambao watu tunao, ambaye anaweza kututoa katika upofu ule ni Yesu Kristo mwenyewe. Lakini jambo lingine sasa kwamba Mungu anakuandalia mtu. Haleluya! Hapa Anania ameandaliwa na Yesu Kristo, anamwambia Anania, inuka, nenda kwenye nyumba moja ya Simon, kuna mtu ambaye anaitwa Sauli, yuko mle ndani anaomba. Anania anamwambia Yesu, huyu mtu ni mbaya, amefanya mabaya mengi sana. Nisikilize mpendwa, unapoanza kuliishi kusudi la Mungu, Mungu atabadilisha maisha yako. Haijalishi historia yako iko namna gani, haijalishi umefanya mabaya kiasi gani, Yesu anabadilisha na atakuweka kwenye kusudi lake. Sauli amefanya mabaya, ameua Sauli, na Anania anasema huyu ni mtu mbaya. Mpendwa, nisikilize. Mungu hajakuumba kwa ajili ya kufanya mabaya. Mungu hajakuumba kwa ajili ya wewe ufanye chukizo mbele yake. Anataka uliishi kusudi lake, na ukiishi kusudi lake utakuwa baraka. Huyu Anania anamwambia Yesu, anasema Yesu, huyu mtu ni mbaya, hafai. Nami nakwambia leo mpendwa, ukiishi kusudi la Mungu, nataka nikwambie utakuwa mtu wa maana. Mungu atabadilisha maisha yako, Mungu atakuinua, utakuwa chombo cha Bwana. Yesu anamwambia Anania, anasema huyo ni chombo changu kiteule, Nimemtenga ili apeleke jina langu, apeleke Injili kwa wafalme, kwa mataifa, kwa watu mbalimbali. Nataka nikwambie, unapoanza kuishi kusudi la Mungu unafanyika wa maana mbele za Bwana. Haleluya, unafanyika wa maana mbele za Bwana. Sauli baada ya kukutana Yesu Kristo amemwandalia mtu Anania, anaenda kumwombea. Haleluya! Ili uweze kuishi kusudi la Mungu, mpendwa, unahitaji uunganishwe na Mungu mwenyewe. Naam, Anania anaenda anamwombea Sauli, anamwombea Sauli. Nami nakwambia mpendwa, huwezi ukaliishi kusudi la Mungu katika maisha yako bila wewe kuunganishwa na Mungu mwenyewe. Yes, maombi yatakuunganisha na Mungu. Amen. Maombi yatakuunganisha na Mungu. Kuna mambo mengine lazima yavunjwe katika maisha yako ili uweze kuishi kusudi la Mungu. Lazima kuna mambo yanapaswa yavunjwe, yanavunjwa kwa nguvu ya maombi. Amen. Yanavunjwa kwa nguvu ya maombi. Kuna mambo mengine ni vifungo vinatesa maisha yako, vimebadilisha moyo wako mpaka unaishi moyo wa kikatili na ubaya, lakini ukija kwa Mungu, Mungu amekuandalia watu watakuombea, watakuombea. Ukiombewa kuna mambo yataachia. Nami nakwambia mpendwa, yuko Anania ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako ili uweze kuishi kusudi la Bwana. Yuko mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako na atakuombea. Nataka nikwambie, iko nguvu ya Mungu unahitaji, itashuka juu ya maisha yako. Ukiendelea kusoma hapo mbele, baada ya kuombewa, naweza kwamba niende pale mbele kidogo, huyo mstari wa 15, lakini Bwana akamwambia nenda kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Mstari 17, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani akamwekea mikono akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Haleluya! Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya! Ona sasa, nimekwambia sasa, Sauli sasa baada ya kuombewa ameanza kuliishi kusudi la Mungu. Na kuambia jambo lingine, ili uweze kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako, unahitaji upako, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikushukia juu yako. Sauli aliposhukiwa na nguvu za Mungu, vifungo vikaondoka, upofu ukaondoka, akaona tena, akajawa Roho, akatoka kwa nguvu, akaenda akahubiri, watu wakashangaa, akasema Yesu ni Mungu. Haleluya, ni mwana wa Mungu. Mpendwa, ishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Ukiliishi kusudi la Mungu, narudia, utakuwa baraka kwa Mungu. Sauli aliishi maisha ya kumchukiza Yesu. Jiulize maisha unayoishi pale ulipo, je, yanamtukuza Mungu? Je, au umekuwa chukizo mbele ya Bwana? Ukiliishi kusudi la Mungu, wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe binti, utakuwa baraka mbele za Mungu. Na hapa Sauli sasa, baada ya kuwekwa sawa, amekutana na Kristo na ameombewa, amejawa Roho Mtakatifu, amekuwa na nguvu, akatoka akaanza kumhubiri Yesu Kristo. Haleluya! Nami naamini leo inawezekana kupitia mafundisho mafupi. Hebu mpendwa, gundua kusudi la Mungu katika maisha yako, uliishi hilo. Nataka nikuombee ili Mungu akusaidie. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba unyoshe mkono wako, gusa huyo baba, gusa huyo mama, gusa huyo binti, Bwana aweze kuliishi kusudi Mungu katika maisha yake, maana umemleta hapa duniani kwa kamili kutoka kwako mfalme mbinguni, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, amen.